Charles Msambia Lengelela, nimeweka kambi katika kijiji cha SA ambapo kinapatikana kusini magharibi mwa kambi, ambapo kijiji hichi kina historia yake kubwa sana tokea miaka 96. Lakini kitu ambacho kimeshangaza watu na wakaaji wengi wa kambini Nyarugusu mkoani Kigoma wilayani Kasulu ni kwamba kijiji hichi katika mwaka huu wa 2022, mwezi wa Agosti, nyumba takribani 14 zinaunguzwa kwa hali ile ambayo inasadikika kuwa ni maswala ya kiushirikina. Wengi wanakuja kustukia tu nyumba inaanza kuwaka moto na washindwe kujua ni wapi ambako kunatokea moto huo. Kwa hiyo ukiangalia vizuri katika kijiji hichi, wengi wanakuwa wanatoa vitu vyao vya ndani wanaviweka nje kuhofia labda nyumba inaweza ikaungua. Na nyumba ambazo zinazoungua ni zile ambazo zinaezekwa kwa nyasi, ndio nyingi ambazo zimekwenda kuungua. Kwa hiyo mtazamaji wa The JoFa Media, sisi hatukutaka kukaa mbali na tukio hili, tumekuja hapa katika kijiji hichi tuweze kupiga story na watu ambao wamekwisha pata maafa kama hayo. Hata na sisi tunaotangaza tunakuwa na wasiwasi kidogo, kwa sababu ni mambo ambayo yanasadikika ni mambo ya kiushirikina. Labda mimi naweza nikapigwa kibao hapa. Kwa hiyo ndio hivyo mpenzi mtazamaji, ukiangalia vizuri vijana wengi sana wanakuwa watoki katika mbali na nyumba, wanakuwa wanakaa labda lile ambalo linaweza likatokea wakaweza kuzima moto mapema sana, na ndio maana unaona kuna vyombo wanavitoa nje, sahani, magodoro, masabufa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtazamaji wa The JoFa Media, kama unavyoangalia nyumba yangu hii ni nyumba ambayo iliungua takriban, ni nyumba mbili tayari hapa ziliwekwa moto na moto hujulikani unakotoka. Tunataka kwanza tupate kwanza story kutoka kwa wahanga na vijana wa hapa na wenyewe wanasemaje kuhusu hili swala. Charles Msambia, The JoFa Media. Mtazamaji, anakutana na mkaaji wa SA. Nataka tuambie kwanza hichi ambacho kinachotokea hapa tafsiri yake ni nini? Atajitambulisha kwanza, karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Moses Almasi Musa, ni mkaji wa kijiji cha S1. Hili tukio lina takriban miezi miwili au mwezi mmoja na nusu hivi toka limeanza, na nyumba ya kwanza ilianza hapo chini kama mlivyoiona, na mpaka sasa nyumba zinakuwa zinaungua ungua tu kutokana na moto ambao hujulikani unatokea wapi. Alafu tena moto huo sio kwamba ndani unakuta tu kwamba wamewasha moto au kuna watoto wamefanya nini, wamekuwa wanachezea moto. Ni moto tu ambao unaibuka tu juu kwa juu. Vijana mnaenda kuzima moja kwa moja mkiwa tayari.
Okay, ukichukua vizuri nyumba takriban 14 kama vile nilivyopewa, majira ni yapi ambayo ni majira yapi ambayo moto unakuwa unatokea?
Majira ya moto unakuwa unaanza muda wa saa 6 kuelekea mpaka saa 9 Mchana.
Mchana usiku? Mpaka sasa hivi nini tamko ya mwenyekiti wa kijiji?
Mwenyekiti wa kijiji kwanza siku ya leo asubuhi ndio aliitisha watu kikao, akawaambia taarifa, hataki tena ili swala liendelee kwa yule ambaye anafanya mambo kama ni mambo ya kishirikina kama anavyoonekana na anavyoonyesha kweli ni mambo ya kishirikina, maana ni jambo ambalo sio la kawaida.
Kwa haraka haraka hivi kama ulivyosema, hili swala linaanza kutokea inaweza ikawa na mwezi mmoja miezi miwili. Nyinyi vijana wa hapa ni jukumu lipi ambalo mshalichukua kwa kuweza kupambana na hali kama hii?
Kwa sisi vijana hapa mpaka sasa hivi tunatarajia kuangalia nini ambacho kiongozi wetu anatuambia, lakini mpaka sasa tunasubiri kiongozi mwenyewe atuambie 1 2 3 kuhusiana na wazee walivyosema kwamba wanakaa chini ili kutatua hili tatizo.
Unaweza kuwaambia kitu gani wote wanaokutazama kwa nje na ndani ya Tanzania kutokana na swala hili?
Naweza nikawaambia tu wote ambao wanitazama katika media hii ni watu tu waseme tu kwamba watupe pole na tuwape pole wale ambao zaidi wamepatwa na janga kama hili, na waendelee kusikiliza kipindi kupitia taarifa.
Asante sana mtazamaji, nakutana na dada na mwenyewe hapa tayari kashatoa vitu vyake nje. Si hatujui ni nini ambacho anachokitarajia. Habari ya saizi?
Salama.
Mambo anaenda.
Yanaenda.
Naona tayari ushatoa vitu, inaashiria nini?
Vitu tunavitoa tu kutokana na wasiwasi ambao tuko nazo ya nyumba kuungua ungua, na ndio kwa maana watu wanatoa vitu nje.
Ona huko kwa moto vitu.
Ni kama
Sikupe shida tena kipindi moto ukitokea tena masuala ya kuanza kutoa vitu.
Isha isinipi tabu sana. Wanakuambia tahadhari, mtu anajiandaa ni peke yake. Ndio kwa maana watu wengi hata ukitembea kwenye kijiji chetu vitu utakuta watu wengi tu wametoa vitu nje. Kwa hiyo watu wanajiandaa wenyewe.
Okay, asante. Unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Zuena.
Okay, asante sana Bi Zuena. Okay, mtazamaji, kama unavyoona, ngoja kwa tukaangalie vijana wengine na wenyewe wanasemaje kuhusu hili tukio.
Sana mtazamaji wa The JoFa Media, Charles Msambia Lengelela. Okay. Hapa ni katika jiji la S ya kwanza hapa ambapo kuna kitu cha hatari ambacho kinachotokea katika wale ambao wana nyumba zile za nyasi, inakuwa ni hatari. Sasa hivi ni miezi miwili au mwezi mmoja na nusu kutokana na hali hii ambayo inazidi kujitokeza katika kijiji hichi ya moto kuibuka tu hasa majira ya mchana, na hicho ni kitu ambacho kinapelekea wengi sana ambao wana zile nyumba za nyasi wanakuwa wanatoa vitu nje, yani kwa kuweza kujiepusha moto utakapotokea, ukute tayari vitu vipo nje, kwa sababu haijulikani wewe unatoka wapi au utakuja na saa zipi. Hapa nimekuja kwa kijana mmoja ambaye nyumba yake iliweza kuunguzwa, ataweza kutuambia ilikuwa majira ipi na moto ulikuwaje ukaja kwanza hapa. Kiongozi, hebu toka kwanza mje. Hatari. Bwana, tayari hapa nakutana naye. Habari ya saizi?
Salama.
Unaitwa nani?
Daudi.
Daudi nani?
Petro.
Daudi Petro, nafikiri nyumba yako ndio ambayo iliunguzwa. Iliungua, haujajua moto ulitoka wapi? Yeah. Vipi hali ilikuwaje kabla nyumba kuungua?
Hali yani nyumba imeungua ghafla tu, imeanza pembe kuungua pembe. Sasa hapo tumekuwa na mashaka sana, tukaamua tutoe vitu ingize katika nyumba manja ya mabati ile.
Kuna baadhi ya vitu ambavyo viliungulia ndani?
Hapana.
Mlikuwa mmetoa vitu vingi vingi. Sasa moto mlifikiri ulitoka wapi?
Moto umepasua hapo katikati, hapo katikati na nyumba hapo.
Sasa hivi hali ipoje na miezi hii ndo miezi ya mvua inataka kufuata? Je, una ndoto za kuweza tena kurudia nyumba yako au utaibomoa?
Itabomoka tu, tutaibomoa.
Sasa utakuwa nalala wapi ukibomoa nyumba yako?
Kwenye nyumba hapo.
Hii hapo si yenyewe ni ya nyasi.
Hivyo hivyo tu ikiungua naanza kuwaka katika nyumba mabati ile pala mamangu. Mambo yanaendelea kama hivyo.
Okay, mtazamaji, hebu njoo kwanza uangalie kitu ambacho kilichoendelea humu ndani. Uangalie jinsi gani nyumba ilivungua. Cheki jinsi hapa nilipo ni sebleni. Hebu ingiza kamera ndani. Hapa ni sebleni, yani nyumba iliungua, ilipasua katikati hapo. Huku hapa ni chumbani. Kiangalia vizuri, yani hata kitanda hakipo. Nyanzi iliungua yote na nyumba hizi ambazo zinaezekwa kwa turubali, turubali yenyewe na yenyewe iliyayuka ikapata moto. Kwa hiyo hii ndo hali ambayo wenzetu wa kijiji hichi cha SA wanaopambana nayo kila kukicha. Nataka nimuone mwenyekiti wa kijiji hichi ikiwa nitapata fursa ya kuzungumza naye. Sana mtazamaji wa The JoFa Media, bado tunazunguka zunguka katika kijiji hichi cha SA. Nakutana na mwigizaji gwiji kabisa kambini hapa Nyarugusu, atajitambulisha mwenyewe na kitu ambacho kinachotuleta hapa tunataka tujue huu moto kiini chake ni nini zaidi. Karibu sana kiongozi, na habari ya saizi.
Sawa, mimi nimeshukuru sana kijana kuniuliza maswali. Mimi naitwa kwa jina maarufu naitwa Dingo Laurent, lakini kwa jina lingine ambao mama na baba walionipa naitwa Paulo Laurent.
Okay, Paulo Laurent. Moto ambao unaotokea ambao hujafahamika ikiwa ni mazingaombwe au ni moto wa aina gani? Huu moto tafsiri yake ni nini?
Mimi niko najiuliza sana kuhusu huo moto kwa sababu kwenye vijiji vyote hakuna volcano, yani hakuna ule moto wa kutoka chini ya nani udongo. Maana vijiji vyote viko sawa tu, lakini nashindwa kuelewa kama moto ni wa mazingira gani, kama ni utata gani na kama unataka nini, mimi sijajua kabisa. Mpaka watu ambao wako katika kijiji cha S1 wanashindwa kuelewa kama huu moto ni wa kitu gani, kama ni mazingira ya giza, kama ni mazingira ya nini. Sio eti sisi tumpe Mungu mzigo, kwa sababu wa binadamu wengi sana wanapenda kumpa Mungu mzigo ambapo hakuna vishawishi ama hakuna nani ushahidi. Mungu alituumba sisi wa binadamu tuweze kuikaa, na kwetu tulitoka sisi, kule kwetu Kongo tulitoka sisi tuje nchi ya Tanzania kuja kupumzika. Lakini sasa hivi vitu ambavyo vinaanza kujitokeza tena, moto kuanza kuwaka kwenye vijiji, tunashindwa kuelewa.
Unafikiri nini kifanyike ili moto huu usitishwe?
Mimi ninachotaka tu naomba serikali ya Tanzania pamoja na wazungu kama watatekeleza maoni ya wa raia wa kijiji cha S1, maana hii ni majanga kwanza kwenye kijiji chetu. Tunaomba tu tuweze kuwapa malalamiko yetu, kwa sababu tumeshaacha malalamiko kwenye kituo chetu hiki cha polisi cha pili. Na tunajua hata kama madezoni wetu wa zone ya 6 na madiviraji wote ambao wako katika zone ya 6 wameshaelewa kama ya kwamba katika kijiji cha S1 mnawaka moto. Sasa huo moto tutamwomba Mungu mwenyewe awezi kutupa nguvu, ila tuweze kujua ule moto unajitokeza kwa njia gani. Maana Mungu mwenyewe tu ndio ataweza tupa mwanga vizuri, lakini sisi wa binadamu hatuwezi kuelewa kabisa.
Serikali ya Tanzania pamoja na ulisema serikali na serikali ya kambini ya Tanzania itawasaidia kwa lipi zaidi?
Ya Tanzania. Serikali wakati unapokwenda kuipa kama majanga ya namna hii, kwa sababu tunajua kama sisi wote ndani ya kambi ya Nyarugusu Camp tulijua ya kwamba kulipita taarifa kule kwenye ndugu zetu kule Kumatante kulianguka kitu. Lakini hiki kitu kilienda kushangiliwa na watu na serikali ilikuwa pale. Maana serikali ndio itatupa mwanga wa kutafutia wazungu waje waangalie na mapare hapa katika kijiji cha S1, na watu wote ambao watasikia hii waweze kuelewa ya kwamba tunaomba wazungu pamoja na serikali ishukie kabisa na magari pale panapowaka moto kuna nini, kwa sababu wazungu wenyewe ndio watatupa kabisa mwanga vizuri. Hakuna mchawi ambaye anayemzidi mzungu chini ya juu hapo.
Okay, asante sana. Ni nini ambacho unawaambia wakaaji wa kijiji cha S1? Maana wengi wanakuwa na hali ya taharuki.
Ni lazima watu wa kijiji cha S1 lazima wao na taharuki, kwa sababu hata mimi mwenyewe hivi jinsi ninavyoongea na mimi niko katika ile hali ya taharuki. Mimi nitaweza sema tu ya kwamba tuikae chini, ila tuongeze malalamiko yetu kwenye kwa vyombo vya serikali. Ndio maana nimesema ya kwamba tukiwapa serikali malalamiko yetu, tumeshaanza kuwapa malalamiko yetu serikali yenyewe mapolisi na serikali yenyewe madezone, tumeshawapa taarifa zetu ya kwamba katika kijiji cha S1 hivi ikiendelea hivi, hiyo hali ikiendelea hivi, tutahama kabisa kwenye kijiji hiki, kwa sababu sisi hivi tuko katika hali ya majanga, tuko kama vile watu ambao wanapata msiba kwenye kijiji chetu ambao sisi hatujawahi kuona hivi miaka yote hiyo ambayo tumeishi sisi watu wa kutoka kambi ya Rugufu 2009 mpaka sasa hivi sijawahi kuona majanga ya namna hiyo. Mimi mwenyewe hivi niko katika hali ya taharuki. Mimi mwenyewe hivi niko kama vile nitaweza kahama tu kwenye kijiji hiki, lakini ni kukosa uwezo. Lakini ndio maana nimesema ya kwamba tutamwomba Mungu mwenyewe atupe nguvu na kuipa serikali malalamiko yetu, ila washuke kabisa pamoja na wazungu waje wakaangalie haya hiyo misukusuku inayotutokeza sisi watu wa kijiji cha S1.
Okay, mtazamaji wa The JoFa Media, nimezungumza sana na kiongozi hapa Dingo Laurent. Kwa hiyo ndo hivyo bana. Mambo mengine sisi wenyewe tunashindwa kuelewa moto unatokana na nini. Hata mimi mwenyewe ambaye nazungumza hapa nashindwa kuelewa, maana wengi wanasema kwamba moto unaanza kuonekana majira ya saa 6, saa 7. Haufahamiki hata ndani ya nyumba mkiwa hamna jiko lolote ambalo linawaka moto. Cha ajabu tu unakuja kukuta moto tayari umekwishaanza kutoka. Na ndio maana wengi wanakuwa hawahifadhi tena vitu vyao ndani, wanakuwa wanavitoa. Ni hatari. Mtazamaji wa The JoFa Media, nakutana na kijana hapa. Inaonekana nafikiri wanaweka kambi hapa, wataki moto ukitokea tu wanaingia haraka sana kwa kuzima moto. Wanajua huku kwetu bado hatujawa na jeshi la zima moto. Kijana, habari ya saizi?
Salama.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Gaston Mostoni.
Mara ya kwanza kusikia kwamba nyumba ya mtu fulani imeungua, vipi wewe, nini ambacho kilikujia akilini?
Kitu kilichonijia akilini ni kwenda kwanza faster kuokoa ile nyumba lililosikilika eti limeungua. Kwa nyumba kwanza ilivyoungua ikabidi sisi wanaume twende faster pale tukaokoe hiyo nyumba.
Lakini wengi wanasema kwamba madawa hizi, pombe na madawa za kulevya kwa kupiza ambazo mnazozitumia kwa kupindukia ndio ambazo inasababisha watu kuunguza nyumba na wala si masuala ya kishirikina. Vipi hiyo nafasi unazungumziaje?
Hapo kwanza mimi naweza nikaongea kwanza, tuseme kwanza mambo ya kishirikina, kwa sababu zinavyoungua kwanza ni mambo ya kusikitisha. Unaona? Yaani inaungua ghafla tu, hamna moto, hamna watu, hawapiki, mara nyumba puf inawaka hiyo. Kwa hapo sisi nikasema labda ni na nini, watu ni vijana ambao wanatumia hizo nani madawa za kulevya au nini, hamna.
Kwa moja kwa moja inaonyesha dhahiri ni mambo ya kishirikina Katika kijiji chenu kuna kitu ambacho kilikwenda ovyo hadi watu wawe na kisasi cha kufanya kitu kama hicho?
kabisa hapo. Hapo ndo sijui sasa, kwa sababu sio kila mwanadamu ndo anakamilika. Labda kuna mtu alikuja na roho yake mbaya huko ndo akaja kuanza kutuletea hizo nanili hizo zagazaga zake, kwa ndo hivyo.
Ungetaka wazee wa kijiji wajipangeje ili kukomesha swala hili?
Mimi kitu ambazo
Endelea.
Nishasahau. Sawa. Poa.
Ungetaka wazee wa kijiji wajipangeje ili kukomesha swala kama ile ambalo linatokea na kuacha watu kwenye majonzi makubwa?
Poa, kitu ambacho naweza nikaomba wanani wenyekiti wakae chini wazungumze kuhusiana na kitu ambacho kilichotokea kwenye nani. Kwenye Naitwa Gaston Moston.
Sema unaitwa nani? Okay, asante sana. Mtazamaji wa The JoFa Media, Chazi Msambi Lengelela. Bila shaka naingia sasa kwa mama mwenyekiti wa kijiji hichi cha S1 hapa, atatueleza kidogo na atawaambia wanakijiji cha S1 wakae vipi kutokana na majanga ambayo yamekuja kuwakumba mwezi huu. Kwa hiyo mtazamaji, tusikilize maneno ya mwenyekiti. Atajitambulisha kwanza. Karibu mama, unaitwa nani?
Asante sana, shukuru sana. Kwa jina naitwa Sangu Juma, mwenye kijiji cha S1. Sasa kama haya majanga ambayo yanatufikia kwa leo, sisi kwa kweli kijiji mzima hatuna amani. Hatuna amani kabisa. Na hivyo hata wengine wanakuwa nadhani labda wataweza wakatoka wakahame katika kijiji hiki. Lakini tunapambana tu. Lakini hatujakufa mioyo, ili mioyo yetu ingali tuna nguvu ya kwamba sisi tungali tunapambania kijiji chetu. Mimi naona tungali tunahangaikia kijiji chetu, labda tutapata mwafaka kwa ajili ya kijiji chetu. Mpaka hivi tuko hivi. Ingelikuwa ili sasa tunachotumaini hata nyinyi wengine wenye vijiji vingine na nyinyi waendesha mahabari, labda mtakuwa tunapata msaada hata kwenu kwa utafiti huu. Tukae tu pamoja, kwa sababu tukiwa pamoja ni nguvu. Hatutazidi sana sasa tufe mioyo. Tungekufa mioyo eti sisi hatuna wengine ambao wako pamoja na sisi kutupatia ushauri, lakini tunashukuru sana kwa ila, lakini tunachokiomba mtusaidie kwa ajili ya kutizama hiki, hatujue kinatoka wapi. Sisi tulikuwa hapa tu, lakini sisi kama wenye kijiji hiki, sisi wenye kijiji tunakuja kuona tu habari yanatufikia, sema angalia sehemu fulani mwenye kijiji, kwenye kijiji chako kunakuwa mnani nyumba imeungua, ripoti. Tukachukua basi tukafika kule, kufika kule nyumba zimeungua kweli, tukaanza kuzimisha pale. Tukakaa siku nyingine tena ile ile nyumba tena inawaka hivyo hivyo tu, hawapigi hawafanyi chochote, nyumba tu ina mpaka hivi sasa ndio inaangukia sasa nyumba zote. Sijui zinakuwa nyumba hata zinakuwa nyumba 17 kwa sasa. Yaani hivi tunahangaika, hatuna amani katika kijiji hiki. Hatujue moto huu unatoka wapi, hatujue unatoka wapi. Hivi tunakuwa na wasiwasi. Watu wengine hivi wanakuwa wanaweka vyombo vyote. Sasa muda wa kama huu sasa tunatoa vyombo vyote ndani tunaviweka nje. Ndio tunakuwa tunalala nje. Yaani hatuna amani katika kijiji kweli. Hatujui kinatoka wapi. Ndio hivyo.
Okay, asante sana mtazamaji, nafikiri umekwenda kusikiliza maneno ya mwenyekiti wa kijiji. Nafikiri hautakuwa tena na maswali mengi mengi ambayo utakwenda kujiuliza. Ulikuwa na mimi Chazi Msambi bwana, mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi kingine. Bye bye, ciao.